Duru zetu alasiri.
Duru zetu alasiri.
Na msikilizaji, hujambo popote pale ulipo unapoendelea kutegea sikio kituo chako bora kabisa cha matangazo. Hivi sasa ni saa 10:02 kwa saa za Afrika ya Mashariki, sawa na saa 9:02 kwa saa za Afrika ya Kati. Karibu msikilizaji katika kipindi cha Mseto Leo kinachokupa masaa 2.5 ya habari, kurasa mitandaoni, uchambuzi, burudani na michezo. Na karibu tuanze sehemu ya kwanza ya makala ya Duru Zetu Alasiri. Leo ikiwa ni Jumanne ya Desemba 3 mwaka 2024, karibu msikilizaji katika makala haya ya Duru Zetu Alasiri, makala ambayo inakuletea dakika 30 za taarifa mbalimbali za habari ikiwemo uchumi, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi naitwa Ana Joakim Matenga, mwenzangu ni Albert Andrew Cavano. Na tulionayo hii leo ndani ya makala ya Duru Zetu Alasiri. Zaidi ya magari mawili yamegongana katika eneo la Kihanga, wilaya ya Karagwe mkoani Kagera, huku watu kadhaa wakihofiwa kupoteza maisha. Na leo ni siku ya walemavu ambapo Tanzania inatarajia kuzindua mpango kazi wa taifa wa haki na ustawi wa watu wenye ualbino pamoja na mkakati wa taifa wa teknolojia saidizi unaolenga kuongeza ufahamu za changamoto za watu wenye ulemavu. Na mahakama ya juu ya Umoja wa Mataifa mjini The Hague inasikiliza kesi kubwa kabisa ya kihistoria kuhusu mabadiliko ya tabia ya nchi. Na katika duru michezoni leo.
Na katika duru michezo, msikilizaji, kocha mkuu wa Simba adai kwamba kuna ushindani mkubwa ndani ya uwanja, jambo ambalo anafanya kazi kila wakati kuhakikisha kwamba wanakuwa bora kila siku. Na kimataifa, siku ya leo kuchezwa michezo miwili ya ligi kuu ya soka ya Uingereza. Mimi ni Kanyesha Faustini.
Na msikilizaji, hayo ni kwa muhitasari. Mengi zaidi, endelea kusalia nasi ukitutumia ujumbe wako mfupi wa maandishi kupitia nambari 0692573615 na maoni yako tutayasoma hapo baadaye. Na msikilizaji, tunaanza kwa taarifa kamili ya habari ikisomwa kwako na Miana Matenga. Zaidi ya magari mawili yamegongana katika eneo la Kihanga, wilaya Karagwe, mkoani Kagera, huku watu kadhaa wakihofiwa kupoteza maisha. Mkuu wa wilaya Karagwe, Kalanga Leiza, amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo. Amesema kuwa roli lililokuwa limebeba maparachichi limegongana kwa nyuma na Hiace na iliyokuwa ikitokea Karagwe kwenda Bukoba na kwamba haisi hiyo imegongana na Costa iliyokuwa ikitoka Bukoba kwenda Karagwe. Hata hivyo, taarifa zaidi endelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali za habari. Katika kipindi cha miezi 12 iliyopita, jumla ya dira za maji 331 zimeibiwa na kuuzwa kama vyuma chakavu katika mkoa wa Kigoma na kusababisha wananchi kukosa huduma ya maji, lakini pia hasara kwa serikali. Changamoto hiyo imebainishwa na mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya maji na usafi wa mazingira mkoani Kigoma, Bwana Pausa Kilagi, wakati wa uzinduzi wa bodi ya wakurugenzi wa maji na usafi wa mazingira awamu ya 9.
Aidha, amesema kuwa kumekuwepo pia na vishoka wanaounganisha maji wateja bila kupitia kwenye dira ya maji, swala ambalo pia limekuwa likisababishia serikali hasara kubwa. Katika kutafuta ufumbuzi wa tatizo hilo, wamebainisha kuwa mtu mmoja alikamatwa akiwa anaiba dira ya kufunga na kufungwa kifungo cha miezi 6 gerezani, huku msako wa kuwabaini vishoka na wezi wa mita ukiendelea. Meya mstaafu wa manispaa ya Kinondoni Ubungo, Boniface Jacob maarufu kama Boniai, amekwama baada ya mahakama kuu kumkatalia ombi lake la kupinga amri ya mahakama ya hakimu mkazi Dar es Salaam Kisutu kulipa jeshi la polisi mkoa wa Kinondoni nywira au password za simu zake. Jacob ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha Chadema kanda ya Pwani amebainisha kwamba kesi ya jinai katika mahakama hiyo ya Kisutu. Kesi hiyo yenye namba 2,200 yenye namba 26918 ya mwaka 2024 inayomkabili na inakabiliwa na mashtaka mawili ya kuchapisha taarifa za uongo katika mitandao ya kijamii kinyume na kifungu cha 16 cha sheria ya makosa ya mtandao namba 14 ya mwaka 2015. Kufuatia kesi hiyo, mkuu wa upelelezi mkoa wa kipolisi Kinondoni, mrakibu mwandamizi wa polisi David Msangi aliwasilisha maombi akiomba mahakama imuamuru mshtakiwa kutoa nywila za simu zake mbili za mkononi kwa ajili ya uchunguzi wa tuhuma hizo. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko leo anatarajia kuzindua mpango kazi wa taifa wa haki na ustawi wa watu wenye ualbino pamoja na mkakati wa taifa wa teknolojia saidizi unaolenga kuongeza ufahamu na changamoto zinazowakabili watu wenye ulemavu. Mikakati hiyo itazinduliwa leo Disemba 3 ikiwa ni siku ya kimataifa ya watu wenye ulemavu, ambapo kauli mbiu kwa mwaka huu inasema kukuza uongozi wa watu wenye ulemavu kwa ajili ya mustakabali jumuishi wa maendeleo. Aidha, amesema mikakati hiyo inalenga kuwawezesha kundi hili la wenye ulemavu kupiga maendeleo zaidi, lakini pia kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazowakabili ili nao waweze kufikia maendeleo endelevu. Na sasa ni habari za kimataifa. Namibia inatarajia kupata rais wake wa kwanza mwanamke, huku theluthi mbili ya kura za uchaguzi uliofanyika wiki iliyopita zikihesabiwa mapema leo na kuwaweka wagombea wa chama tawala cha SWAPO kifua mbele katika uchaguzi ambao upinzani mkuu tayari umeanza kupinga wakidai kwamba umekumbwa na udanganyifu. Makamu wa rais Netumbo Nandi Ndaitwah kutoka chama tawala ambacho kinaongoza taifa hilo tangu lipate uhuru miaka 34 iliyopita alikuwa amepata asilimia 54 ya kura kulingana na hesabu ya Tume ya Taifa, ikiwa ni sawa na asilimia 66 ya kura zilizopigwa. Kiongozi wa upinzani Panduleni Itula wa chama cha PIC ameachwa mbali kwa asilimia 28 za kura. Uchaguzi huo ulifanyika Novemba 27, ulilazimika kuahirishwa mara mbili kutokana na matatizo ya kiufundi ya usafiri, ikiwa ni pamoja na upungufu wa karatasi za kupigia kura, hali iliyosababisha foleni ndefu ya baadhi ya wapiga kura na wengine kukata tamaa kwa muda wa masaa 12. Nandi Ndaitwah mwenye umri wa miaka 72 anaweza kulazimika kwenda katika duru ya pili ya uchaguzi ikiwa hatapata zaidi ya asilimia 50 ya kura, kwa matokeo bado hayajatangazwa. Netumbo Nandi Ndaitwah atatangazwa mshindi rasmi wa uchaguzi, atakuwa ni rais wa tatu mwanamke barani Afrika.
Rais Joe Biden wa Marekani anatazamiwa kukutana na rais wa Angola João Lourenço leo Jumanne, ikiwa ziara yake ya kwanza ya kipekee barani Afrika kama rais wa Marekani. Hii ni ziara ya kwanza kabisa nchini Angola kufanywa na rais wa Marekani wakati wa vita baridi, ikiwa ni mshirika wa Urusi na Cuba. Biden anatarajiwa kuzungumzia mkopo wa Marekani kwa mradi wa reli mpya ya kilomita 1300. Mradi huo unaonekana kama jaribio la kushindana na China ambayo imewekeza kwa kiasi kikubwa kwenye ukanda huo, hasa katika sekta ya madini. Makampuni ya mafuta ya Marekani yamekuwa Angola kwa miaka mingi, lakini sasa Joe Biden anawekeza katika reli ili kusaidia kuweza kutoa nje madini hayo. Jambo ambalo bado halijajulikana ni iwapo Donald Trump ataupa kipaumbele mradi huo ambao umeweza kupewa kipaumbele pia na taifa la China. Makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israel na kundi la Hezbollah yako hatarini kuvunjika baada ya Israel kufanya mashambulizi makubwa ya anga kote nchini Lebanon. Watu 11 wameripotiwa kuuawa kufuatia mashambulizi hayo ya Israel nchini Lebanon. Jeshi la Israel limedai kuwa Hezbollah imekiuka makubaliano ya wiki iliyopita kwa kuweza kuvurumisha maroketi katika milima na kufahamika pia kama mashamba ya Sheba, eneo la mpaka linalozozaniwa kati ya Lebanon na Syria na Israel. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu tayari alionya kwamba jeshi lake lingefanya mashambulizi makubwa ikiwa Hezbollah ingekiuka makubaliano hayo ya kusitisha mapigano kwa muda wa miezi miwili. Kwa upande wake, spika wa bunge la Lebanon Nabih Berri ameshutumu Israel kwa kukiuka makubaliano hayo kwa zaidi ya mara 50 katika siku za hivi karibuni kwa kufanya mashambulizi ya anga na kubomoa nyumba za wakazi wa maeneo ya mpakani na kukiuka amri za anga kwa Lebanon. Na hatimaye mahakama ya juu ya Umoja wa Mataifa mjini The Hague inasikiliza kesi kubwa kabisa ya historia kuhusu mabadiliko ya tabia ya nchi. Mataifa madogo ya visiwa yamepeleka kilio chao mbele ya mahakama hiyo ya kimataifa ya haki ICJ kuhusiana na athari kubwa za mabadiliko ya tabia ya nchi wanazohisi zinatishia uhai wa visiwa hivyo. Wanataka mataifa makubwa yanayochafua mazingira yaliyobebeshwa jukumu kwa mwaka jana kwamba Brazil na Umoja wa Mataifa waliomba mahakama hiyo ya kusuluhisha migogoro ya kimataifa kutoa msimamo wake kuhusu wajibu wa mataifa ulimwenguni kuhusu swala la mabadiliko ya tabia ya nchi. Hatua hiyo ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ilikuja kufuatia miaka kadhaa ya mataifa ya visiwa yanayohofia kutoweka kwa visiwa hivyo. Kesi hiyo itasikilizwa kwa muda wa wiki mbili. Mwisho wa habari. Hii ni Radio Kwizera FM 2024. Funguka. Na msikilizaji, taarifa ya habari imesomwa kwako na Miana Matenga. Unaendelea kusikiliza makala haya ya Duru Zetu Alasiri kutoka Radio Kwizera FM. Unayo nafasi ya kuendelea kututumia maoni yako kulingana na taarifa zetu mbalimbali kupitia nambari 0692573615. Unaendelea kusikiliza makala haya ya Duru Zetu Alasiri, habari kuu tulizokuletea hii leo.
Zaidi ya magari mawili yamegongana katika eneo la Kihanga, wilaya ya Karagwe mkoani Kagera, huku watu kadhaa wakihofiwa kupoteza maisha. Na leo ni siku ya walemavu ambapo Tanzania inatarajia kuzindua mpango kazi wa taifa wa haki na ustawi wa watu wenye ualbino pamoja na mkakati wa taifa wa teknolojia saidizi unaolenga kuongeza ufahamu wa changamoto za watu wenye ulemavu. Mahakama ya Juu ya Umoja wa Mataifa mjini The Hague inasikiliza leo kesi kubwa kabisa ya kihistoria kuhusu mabadiliko ya tabia ya nchi.
Na katika duru michezo, msikilizaji, kocha mkuu wa Simba adai kwamba kuna ushindani mkubwa ndani ya uwanja, jambo ambalo anafanya kazi kila wakati kuhakikisha kwamba wanakuwa bora kila siku. Na kimataifa, usiku wa leo kuchezwa michezo miwili ya ligi kuu ya soka ya Uingereza. Mimi ni Kanyesha Faustini.
Na msikilizaji, ikiwa tayari ni saa 10 dakika 18 kwa saa za Afrika ya Mashariki, hii ni Radio Kwizera FM ikikutangazia kutoka mjini Ngara, Kagera, Tanzania. Na sasa msikilizaji, ni wasaa wa taarifa zetu kwa kina. Mwenyekiti wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT Dr. Frederick Shaw amesema ni muhimu jumuiya hiyo kujijenga kiuchumi ili kuweza kuwahudumia Watanzania wengi zaidi bila kutegemea misaada kutoka kwa wahisani. Dr. Shaw ametoa kauli hiyo wakati wa ibada ya hafla ya uwekaji jiwe la msingi kwenye jengo la jumuiya hiyo ya CCT lililopo jijini Dodoma, ambapo amesema kuwa kujitegemea kiuchumi ni hatua muhimu kwa jumuiya hiyo kufanikisha malengo yake na huduma kwa jamii. Tupate taarifa kamili.
Moja ilikuwa ni kuimarisha umoja na mshikamano katika kueneza neno la Mungu na maendeleo ya jamii ya Watanzania. Pili ilikuwa ni kujitegemea kiuchumi kwa jumuiya yetu na kupunguza utegemezi wa uhisani katika kuendesha shughuli na kazi za jumuiya yetu. Tatu ilikuwa ni kuimarisha na kuhimiza malezi ya vijana kwa kufundisha elimu ya Kikristo shuleni na vyuoni, pia kutoa huduma za kichungaji katika vyuo vyetu na vyuo vikuu. Jambo hili la malezi ya imani na maadili mema kwa vijana wetu. Ndugu zangu wapendwa, suala la kujitegemea kiuchumi ni lengo letu mtambuka, kwani tunahitaji uwezo wa kiuchumi katika kueneza Injili ya wokovu wa Kristo na kuyafikia maeneo yote kama ilivyo katika utume mkuu tuliopewa na Bwana Yesu kwenda ulimwenguni mote kuihubiri Injili kwa mataifa yote na kwa kila kiumbe. Maisha vitega uchumi kama ilivyoelekezwa ili kupata fedha itakayokidhi mahitaji ya uendeshaji wa jumuiya na kuifanya jumuiya ya huduma ya Mungu ya kuihudumia jamii kimwili na kiroho kufanikiwa zaidi.
Na msikilizaji, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT Dr. Frederick Shaw wakati akieleza mikakati ya jumuiya hiyo. Asante msikilizaji kwa kuendelea kufuatilia makala ya Duru Zetu Alasiri. Na moja kwa moja msikilizaji, ni duru uchumi na biashara, na kama ilivyoada, moja kwa moja tunaanzia kule Pwani, jijini. Serikali mkoani Pwani imesema washiriki zaidi ya 500 wamethibitisha kushiriki katika maonyesho makubwa ya uwekezaji wa biashara yatakayoanza Desemba 16 na 20 mwaka huu katika viwanja vya stendi ya zamani huko mjini Kibaha. Akizungumza Akizungumzia kufanyika kwa maonyesho hayo, mkuu wa mkoa wa Pwani Alhaji Abubakari Kunenge amesema yatakuwa ni maonyesho manne ya nne kufanyika mkoani humo. Amewaomba wananchi wajitokeze kutembelea maonyesho hayo kwa ajili ya kujionea bidhaa mbalimbali zitakazokuwa zikionyeshwa katika maeneo hayo, lakini pia kutambua fursa mbalimbali za kibiashara kutoka kwa taasisi mbalimbali. Aidha, amesema wafanyabiashara wakubwa kutoka taasisi wezeshi za serikali na binafsi watashiriki, hivyo ni fursa kwa wananchi kutumia nafasi hiyo kujifunza kupata fursa mbalimbali za kukuza uchumi wao. Na kwingineko, msikilizaji, ni kwamba wakala wa misitu nchini TFS amewataka kuimarisha utalii wa misitu na ikolojia kwa kulinda na kuviwezesha vivutio hivyo ili kuendelea kuvutia watalii wa ndani na wa kimataifa. Hatua hiyo ni mkakati kufikia mpango wa taifa wa kufikia idadi ya watalii wapatao milioni 5 na mapato ya taifa dola bilioni 6 ifikapo mwaka 2025. Rai hiyo imetolewa na naibu katibu mkuu wa utalii Wizara ya Maliasili na Utalii Mkoba Mabula wakati akifungua mafunzo ya ujengeaji uwezo wa hifadhi wa TFS wanaosimamia utalii katika hifadhi za misitu na vivutio vya malikale katika mikoa mbalimbali hapa nchini hii leo. Na moja kwa moja msikilizaji, sasa tutazame viwango vya ubadilishaji wa fedha hii leo kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania. Tukianza na faranga ya Burundi, leo imenunuliwa kwa shilingi 0 na senti 88 na kuuzwa kwa shilingi 0 na senti 87. Euro ya Umoja wa Ulaya hii leo imenunuliwa kwa shilingi 2743 na kuuzwa kwa shilingi 2771. Na shilingi ya Kenya leo imenunuliwa kwa shilingi 20 na senti 14 na kuuzwa kwa shilingi 20 na senti 26. Na shilingi ya Uganda leo imenunuliwa kwa shilingi 0 na senti 67 na kuuzwa kwa shilingi 0 na senti 71. Na dola ya Marekani leo imenunuliwa kwa shilingi 2608 na kuuzwa kwa shilingi 2634. Ni hayo tu msikilizaji katika Duru Uchumi na Biashara ndani ya makala ya Duru Zetu Alasiri. Na msikilizaji, moja kwa moja ni Duru Michezoni, na hapa nampisha mwenzangu Kanyesha Faustini akitujuza mengi ya kimichezo kitaifa na kimataifa, yale yanayojiri hii leo. Moja kwa moja tuungane naye.
Asante sana kutoka studio. Tuanze kitaifa, ni kwamba kocha mkuu wa Simba Fadlu Davids amesema kuwa kuna ushindani mkubwa ndani ya uwanja, jambo ambalo anafanyia kazi kila wakati kuhakikisha kwamba anakuwa bora kwenye hesabu za kucheza ugenini kimataifa mchezo ujao. Hata hivyo, kocha huyo wa Simba amekiongoza kikosi cha Simba katika mechi 11 za ligi, ushindi zikiwa ni mechi 9, sare 1 na kichapo ilikuwa ni dhidi ya Yanga uwanja Mkapa. Na kimataifa Simba ilishinda mchezo mmoja kimataifa uwanja wa Mkapa, Simba goli 1, Bravos 0, boli iliyofungwa na Jean Ahoua kwa pigo la penalty. Hata hivyo, msikilizaji, mchezo ujao wa Simba itakuwa kimataifa katika kombe la shirikisho Afrika unatarajiwa kuchezwa Disemba 8 mwaka huu 2024. Watakuwa kwenye uwanja kusaka msako wa point dhidi ya CS Constantine. Kimataifa usiku wa leo inapigwa michezo miwili ya ligi kuu ya soka ya Uingereza. Pale saa 4:30 za usiku wa leo ni kwamba Ipswich Town anacheza na Crystal Palace, na pale saa 5:15 Leicester City anacheza na West Ham United. Kule Uhispania La Liga kuna mchezo kati ya Mallorca na Barcelona.
Tumalize na tetesi za soka Ulaya hii leo, ambapo msikilizaji unaelezwa kwamba Real Madrid imewasiliana na beki wa Ureno Diogo Dalot wa miaka 25, na unaelezwa kwamba ameambiwa kwamba Manchester United inadai pauni milioni 41. Hata hivyo, beki wa Liverpool na Uingereza Trent Alexander-Arnold anasalia kuwa kipengele cha mabingwa hao wa Uhispania. Bado winga wa Misri Mohamed Salah yuko tayari kusaini kandarasi mpya ya mwaka mmoja katika klabu ya Liverpool, lakini mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 32 anazidi kukasilishwa na jinsi klabu hiyo inavyoshughulikia mazungumzo. Ni hayo kwa mengi zaidi, fuatilia kipindi cha Sports Corner usiku wa leo pale saa 2:20. Mimi ni Kanyesha Faustini, nikutakie jioni iliyo njema.
Nam, asante sana Kanyesha Faustini na Duru Michezoni. Moja kwa moja msikilizaji, sasa nakwenda kupitia ujumbe wako ulionitumia kupitia nambari yetu ya ujumbe mfupi wa maandishi ya 0692573615. Naanza naye anaitwa Kashinde wa Kawili kutoka Bulunde Nzega, anasema Simba fanyeni kweli huko Algeria. Sawa. Anaitwa Deogratias Buguru kutoka Goyagoya, anasema pole kwa wote waliopata madhara kutokana na ajali iliyotokea wilaya Karagwe. Anasema kazi njema dadana. Mimi nasema asante sana. Boazi Joni kutoka Kumwendo anasema poleni enyi familia mliyefiwa na watu kwa ajali ya gari hapo Karagwe. Anasema ni vema, huyu ameanza kwa kusema ni vema Israel itumie busara zake ili wawe busara zake na Mungu kumaliza uhasama wa nchi hizo. Basi sawa msikilizaji, niseme asante sana kwa ujumbe wako ulioweza kunitumia katika makala ya Duru Zetu Alasiri. Na moja kwa moja habari kuu tulizokuletea hii leo. Zaidi ya magari mawili yamegongana katika eneo la Kihanga, wilaya Karagwe, mkoani Kagera, huku watu kadhaa wakihofiwa kupoteza maisha. Na leo ni siku ya walemavu ambapo Tanzania inatarajia kuzindua mpango kazi wa taifa wa haki na ustawi wa watu wenye ulemavu pamoja na mkakati wa taifa wa teknolojia saidizi unaolenga kuongeza ufahamu wa changamoto za walemavu. Na mahakama ya juu ya Umoja wa Mataifa mjini The Hague inasikiliza kesi kubwa kabisa ya historia kuhusu mabadiliko ya tabia ya nchi. Asante msikilizaji kwa kuwa nasi katika sehemu hii ya kwanza ya Mseto Leo ndani ya makala ya Duru Zetu Alasiri. Endelea kutusikiliza ndani ya kipindi cha Mseto Leo.